Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mimi rafiki yako Pastor Paul Mussa, mtu wa habari njema. Mahali ulipo nikukaribishe kwenye kipindi cha neno la siku kupitia chaneli yetu pendwa ya Promover Online TV, lakini pia kupitia chaneli yetu nzuri ya Mtu wa Habari Njema Online TV. Katika chaneli zote hizi mbili utayapata mafundisho haya yote. Kwa nini ninatangaza zote hizi Promover Online TV, Mtu wa Habari Njema Online TV? Ni kwa sababu ni chaneli ambazo kote utapata mafundisho haya. Kwa hiyo ukiingia Promover Online TV utakutana na mafundisho haya. Ukiingia Mtu wa Habari Njema Online TV utakutana na mafundisho haya. Kwa hiyo sisi sote ni familia moja. Mahali ulipo nikuletee neno la siku ambalo linasema tafsiri ya ndoto inayohusu ufunguo. Neno letu la siku ya leo linahusu tafsiri ya ndoto inayohusu ufunguo. Watu wengi wameota ndoto kuhusu ufunguo, wameota wanapewa ufunguo, wengine wameota wameshikilia ufunguo, wengine wameota wamenyang'anywa ufunguo, wengine wameota wamepoteza ufunguo, wameibiwa ufunguo. Kwa hiyo wakati mwingine hawakujua ina maana gani, na wakati mwingine imewaletea madhara, imewaletea shida kwenye maisha ya kwao. Na leo nataka nikupe tafsiri ya ndoto hiyo ili kusudi uweze kuelewa ni nini ambacho Mungu anakimaanisha. Kwanza, unapoota ndoto ya namna hii lazima ujiulize, ufunguo maana yake nini kwenye ulimwengu wa roho? Unapoona ufunguo lazima ujiulize swali hili, ufunguo maana yake nini kwenye ulimwengu wa roho? Haleluya. Lakini pia kama umeota unanyang'anywa ufunguo, maana yake ni nini? Kama unaota umepoteza ufunguo, maana yake ni nini? Kama unaota umekabidhiwa ufunguo, maana yake ni nini? Ni maswali muhimu ambayo unapaswa kujiuliza katika ndoto hii. Haleluya, mtu wa Mungu. Wacha kwanza nikupitishe kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Isaya sura ya 22 mstari wa 22, neno la Mungu linasema hivi: na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye ataufungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Isaya 22 mstari wa 22. Ukisoma pia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 9 na ule mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 9 mstari wa kwanza, naye anasema hivi: naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Tunapoangalia kwenye mstari huo wa 22, Isaya 22, tunaona kwamba kumbe kazi kubwa ya ufunguo ni kufungua. Kazi ya pili ya ufunguo ni kufunga. Maanake mtu anapokuwa na ufunguo ana uwezo wa kufunga na kufungua. Bwana asifiwe sana. Sasa nini maana ya tafsiri ya ufunguo katika ndoto, katika ulimwengu wa roho? Ufunguo unamaanisha mamlaka. Ufunguo unamaanisha mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Ufunguo huo huo unamaanisha nguvu katika ulimwengu wa roho, au kuwa na sauti ya kwanza na ya mwisho. Manake wewe unakuwa ni msemaji, mtu mwenye mamlaka, Mungu, mtu mtawala mkubwa, mwenye, manake kwamba vitu vyote vinakuwa chini yako katika eneo husika. Lakini pia maana nyingine, ufunguo unamaanisha utawala au umiliki, utawala ama umiliki. Unavyoweza ukatafsiri ndoto hii ni kulingana na tukio ambalo utakuwa umeliona. Ikiwa umeota unakabidhiwa ufunguo, maana yake, au unasikia kukabidhiwa ufunguo, maana yake ukiota ndoto unaona unakabidhiwa ufunguo au unasikia sauti inakwambia tumekukabidhi ufunguo, maana yake umekabidhiwa mamlaka na uwezo wa kutawala au kumiliki kitu fulani. Umekabidhiwa mamlaka, uwezo wa kutawala ama kumiliki kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unapoota umedondosha ufunguo au umepoteza ufunguo, hii inaashiria kupoteza mamlaka uliyopewa.
Kupoteza mamlaka uliopewa. Kupoteza kuna kuweza kukawa kumesababishwa na dhambi ulioifanya, au shetani akatumia aina ya watu waliokuzunguka, wanaweza wakawa ni rafiki au ndugu, wakaiba kwa siri. Maandiko yanamuita shetani ni mwizi. Lakini pia ukipewa ufunguo usipoutumia kwa muda mrefu, huwa Mungu ana tabia ya kuondoa mkononi mwako na kumpa mtu mwingine aliye tayari wa kuutumia. Kwa hiyo maana yake kwamba kupoteza ufunguo au kuibiwa ufunguo kuna mazingira ambayo yanafanyika. Wakati mwingine shetani anatumia sana njia hii kuiba kila ambacho Mungu amekupa ndani mwako, kuiba mamlaka yako, kuiba huduma yako, kuiba karama yako. Na mbaya zaidi, Mungu ametoa karama kwa kila moja, ametoa wito kwa kila moja. Na mbaya zaidi, watu wengi hawatembei katika makusudi ya Mungu, hawatembei katika wito ambao Mungu amewaitia. Manake Mungu anapoona hivyo, ana kawaida ya kuja kuchukua kitu chake na kwenda kumpa mtu mwingine ambaye yuko tayari. Lakini wakati mwingine ikiwa Mungu amewekeza kitu kizuri ndani mwako, shetani ana kawaida ya kuja kuiba. Manake kwamba anakuja kukuibia. Manake unapokuwa umeota namna hiyo umepoteza, manake umepoteza mamlaka yako, umepoteza utawala wako, umepoteza uwezo wako, umepoteza nguvu zako. Kwa ni lazima sana ushughulikie kitu kama hichi. Lakini ukiota unanyang'anywa ufunguo, unanyang'anywa ufunguo na watu wanakunyang'anya, wanakukimbiza, wakunyang'anye ufunguo ulionao. Manake ni kwamba shetani anataka akunyang'anye hicho kitu cha thamani ambacho Mungu amekupa. Anataka kunyang'anye huo utawala, anataka kunyang'anye huo umiliki, anataka kunyang'anye hiyo nguvu ambayo Mungu amekupa ndani yako. Kwa hiyo lazima uwe makini sana, uweze kujua ni nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yawezekana ni mmoja wao ambao wameota ndoto ya namna hii na wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, maana yake ni nini? Nifanye nini? Nataka nikupe namna ya kufanya unapokuwa unaota ndoto ya namna hii. Inawezekana kama uliota na ukujua namna ya kufanya, basi bado muda upo, madam uko hai. Unaweza ukachukua nafasi hii ukafanyia kazi, lakini kama utakapokuja kuota ndoto ya namna hii, unaweza ukachukua nafasi hii ikakusaidia sana, ili utakapokuja kuota ndoto ya namna hii uwe na uwezo wa kuiombea na ujue namna ya kufanya. Lakini pia unaweza ukamsaidia mtu mwingine, unaweza ukamsaidia mtu mwingine katika eneo hili, katika jambo hili, na ukamsaidia naye akafanikiwa na akafanya vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ukiota unakabidhiwa ufunguo, maana yake tumesema unapewa mamlaka, unakabidhiwa nguvu, umekabidhiwa utawala katika eneo husika. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu akapewa ufunguo wa kuzimu, akakabidhiwa ufunguo wa kuzimu. Maana yake nini? Alipewa mamlaka na nguvu za kupenya mpaka kuzimu. Kwa chochote Yesu anaweza akaingia mpaka kuzimu na akafanya chochote anachokitaka. Haleluya, mwana wa Mungu. Kwa maana yake kwamba unapoamka katika ndoto hiyo, unapaswa kuomba maombi ya kudai hiyo mamlaka yako idhihirike katika ulimwengu wa roho, idhihirike kwenye ulimwengu wa mwili. Maana tayari umeiona kwenye ulimwengu wa roho, basi omba Mungu aiachilie kwenye ulimwengu wa mwili, na umwambie Mungu, Mungu, niko tayari kwa kile ambacho umenipa. Niko tayari maana umenipa nguvu, niko tayari maana umenipa mamlaka. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukawa na maombi yako, ukaomba ukaomba ukaomba, unahitaji majibu kutoka kwa Mungu. Mungu anakuletea aina hii ya ndoto, anakuonyesha umepewa funguo. Maana yake ujue moja kwa moja ni majibu kutoka kwa Mungu kwamba lile ambalo ulikuwa unadai, kile ambacho ulikuwa unahitaji tayari Mungu amekupa. Wakati mwingine watu tunakuwa unaomba aidha upate nguvu ya Mungu katika eneo fulani, katika huduma fulani, unaomba Mungu nipe nguvu, naomba unipe nguvu. Mungu anakuonyesha Mungu umepewa funguo. Unapoona namna hiyo, manake Mungu amekujibu maombi yako. Mshukuru Mungu na uanze kuchukua hatua katika huduma yako ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiota unanyang'anywa funguo, maana yake utakapokuja kuamka, shughulikia maadui.
Haribu kazi za shetani, haribu kila mipango yao, pangua kila mipango ya giza iliyotengenezwa kwa ajili ya kukunyang'anya ile kalama yako, kukunyang'anya ile mamlaka na nguvu yako ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Ukiota umepoteza funguo, umeangusha funguo, maana yake tumesema ni kupoteza mamlaka yako, kupoteza utawala, kupoteza umiliki wako. Maana utakapokuja kuamka, omba maombi ya kurudisha kila kilichopotea, kilichoibiwa na shetani, kilichopotezwa na adui. Kwa jina la Yesu unaanza kurudisha kwenye ulimwengu wa roho. Anza kushughulikia kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba vita yetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Na ukiona hivyo, maana adui kuna mahali amekamata haki yako, amekamata mamlaka yako, amekamata nguvu yako. Ili kushughulika naye, shughulika naye katika maombi. Rudisha kwa jina la Yesu. Rudisha, dai haki zako kwa shetani. Rudisha, piga shetani, angamiza, teketeza kabisa, haribu mipango yake, haribu kazi yake, na mambo yako yataenda vizuri sana. Usipuuzie ndoto, mtu wa Mungu, usipuuzie ndoto wa Mungu. Katika maelezo hayo, mtu wa Mungu, naamini utakuwa umenielewa vizuri sana, na kupitia vifungu hivyo vya Biblia utakuwa umeelewa vizuri sana, na unaweza ukamsaidia na hata mwingine, lakini pia unaweza ukaomba sasa hata wenyewe. Lakini utakapohitaji maombi zaidi, naomba unitafute kwa namba yangu ya simu ambayo nahitaji sasa. Kwa wale ambao tuko ndani ya Tanzania, anza na 076 99 31 130. 076 99 31 130. Kwa wale ambao tuko nje ya Tanzania, anza na alama ya kujumlisha 255. Hiyo ndiyo kodi yetu. Alama ya kujumlisha 255 76 99 31 130. Pastor Paul Mussa Edward, mtu wa habari njema. Nitakuombea, nitakushauri, nitakuelekeza na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Acha nikuombee sasa, mtu wa Mungu. Inawezekana upo ni mmojawapo ambao umeota ndoto ya namna hii na ukawa hauna majibu kabisa na ukashindwa hata namna ya kuiombea. Nataka nikuombee sasa, mtu wa Mungu. Mahali ulipo, weka mkono wako kifuani nami niombe kwa ajili ya kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya neno hili zuri na neno lako zuri na mafundisho yako. Kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa somo hili. Nakushukuru mno kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu wa Promover Online TV pamoja na mtu wa habari njema Online TV, popote pale ambapo ananifuatilia. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu umesema naye katika somo hili, umesema naye katika eneo hili la ndoto. Kwa jina la Yesu, mahali alipo, ikiwa ni mmoja wao yeyote ambaye ameota, kwa jina la Yesu uliyeota unanyang'anywa ufunguo wako. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaharibu kazi za giza, ninapiga hao madui waliotumwa kuja kunyang'anya mamlaka yako, kuiba nguvu zako. Ninapiga na kusambaratisha kabisa jeshi lao lote, lipigwe na kusambaratishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ikiwa umeota umepoteza au umeangusha ufunguo wako, maana yake umepoteza mamlaka yako. Kwa jina la Yesu nairudisha hiyo mamlaka yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Shetani aliyekamata na kuiba hiyo mamlaka yako, nairudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Rudishiwa mamlaka yako, rudishiwa nguvu zako, rudishia uwezo wako, rudishiwa utawala wako, rudishiwa umiliki wako. Nenda ukamiliki mali, nenda ukamiliki mifugo, nenda ukamiliki biashara, nenda ukamiliki mambo makubwa, nenda ukamiliki huduma kubwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kumiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Pokea kumiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye umeharibiwa maisha yako, wameiba haki zako, wamekunyang'anya, kwa jina la Yesu Kristo, wote waliokunyang'anya mahali waliko, rudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rudishiwa haki zako kwa jina la Yesu. Rudishiwa utawala wako, rudishiwa cheo chako, rudishiwa nafasi yako, rudishiwa mamlaka yako, rudishiwa huduma yako, rudishiwa karama zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Mungu, nakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Kumbuke mama huyu, kumbuke baba huyu, umpe neema, umpe afya, umpe uzima. Namwombea baraka za Mungu ziwe pamoja na yeye, na nguvu zako Mungu ziwe pamoja na yeye. Nikivunja kila roho za mabaya, roho ya kukataliwa, roho ya kunyanyaswa, roho ya kurogwa, kila ufalme wa giza unaopambana naye, ninapiga na kuangamiza kabisa. Nateketeza kila falme za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila moja awe salama. Natamka amani juu yako, Tamka baraka za Mungu mahali ulipo. Mungu akuponye, Mungu akufungue, Mungu akuweke huru, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ukiwa na jambo lolote, naomba unitafute kwa namba yangu ya simu ambayo nimeitaja hapo. Naitwa Pastor Paul Mussa, mtu wa habari njema. Mungu akubariki, Mungu akuinue, nikutakie majukumu mema, na Mungu wa mbinguni atende mambo makubwa katika maisha yako. Bye bye.